Historia kubwa sana. Sasa kwa vile sisi sio watu wa Hajarun Nasara wala sio watu wa jiwe la mzungu, tumeongozana safari hii na Shekhe Mwinyi, Mzee Mwinyi, baba yetu huyu mwenye jiwe lake. Sasa atueleze kidogo historia kwa ufupi kuhusiana na jiwe hili, ili tu nyinyi mnaoangalia mpate faida na sisi tuliokuja huku tupate faida.
Upate faida. Bismillah.
Asili ya jiwe hili, enzi ya utawala wa kikoloni waligawanya mipaka. Mreno akajigawia huko alikojigawia Msumbiji, lakini mwisho wake ilikuwa ni hapa jiwe la mzungu, na aliweka alama zake, akaweka msumari hapa kwenye jiwe, na juu akatengeneza kijikuta huko hapa kwenye majani majani unavyoona pale, pana maandishi hapo, lakini hayatunzwi tu, naona yapo hapo, ambayo ndo hapa ilikuwa mpaka wake wa utawala. Huko ndio Tanganyika sasa, kuingia huko kwengine
Tanganyika kwa maana huko ni yani ndo huko Dar es Salaam,
kote huko kuanzia Kilwa eh.
Tanzania, Kilwa,
Kuanzia Kilwa kwenda Rufiji mpaka nafika Dar es Salaam, huko ndio ilikuwa eneo la Tanganyika.
ni huku huku Tanganyika, maana yake kwenye bahari huko.
Kwenye bahari huko.
Ehe, na huku
Huku ndio kulikuwa kwa mipaka hiyo ya Kireno, ndio ni kwake yeye sasa Mreno, kuanzia hapa mpaka Msumbiji.
ndio Okay. Maana yake kwamba hii mbele huko ukiacha hapa Lindi kuna mkoa mwingine
Mtwara.
Mtwara.
Mtwara
Mtwara ndio ingia Msumbiji.
Mpaka Msumbiji kote ni kwa Mreno.
mpaka Msumbiji ndio ulikuwa utawala wa Mreno. Kwa hiyo mpaka wake ni hili jiwe, jiwe la mzungu.
Jiwe hili hapa
Jiwe la Mzungu, na kwa kwenda hivi ilikuwa naingia kwenye mto Mbwemkuru.
Ehe.
mkuu.
Mto Mbwemkuru, kama kuna sehemu mmepita kuna daraja, kuna kijiji kinaitwa Mbwemkuru.
Ndio.
Ule mto ndio ulikuwa unatenganisha eneo la Mreno upande wa kusini, upande wa Mjerumani upande wa kaskazini. Kwa hiyo ndio lilikuwa eneo lake.
Kwani ndio.
Alafu baada ya uhuru sasa
Ndio.
Nyerere akasikia kwamba kuna jiwe la mzungu. Yeye akasema kwamba mzungu hana jiwe katika nchi hii. Tafuteni jiwe jina jingine.
Okay.
Sasa hapa kulikuwa na asili ya jina moja, Mtondoro. Mtondoro pale tulipo pale tunapofanya shughuli, kulikuwa na kisima pale. Nyuma pale palikuwa panatoka maji, watu wanakunywa. Asili yake palikuwa panaitwa Mtondoro. Hilo ni jina la asili. Sasa katika kutaka kubadilisha kutoka jiwe la mzungu kaitwa Kijiweni. Ndio asili ya kuja Kijiweni. Basi tuiteni angalau Kijiweni, unaona.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kunaitwa Kijiweni.
Lakini Kijiweni.
Ndio.
Lakini kiserikali labda tulivyokuza korosho nini, lakini majina ya kwenye madaftari yale ni Mtondoro.
Faida kubwa sana sana, faida sana.
Kuna swali jingine?
Wewe bwana una neno, una swali?
Hapana, mimi nilivyosikia tu huku
Tanganyika.
Tanganyika.
kunatokea na mpaka Rufiji, nikasema radhiallahu anhu basi, kwa sababu
Tanganyika.
Kwa hiyo Mreno kulikuwa hakumuhusu, Rufiji
Hakumuhusu.
huko Mreno kumuhusu hapo, unaposema Rufiji sema radhiallahu anhu
hakumuhusu.
Kwa hiyo baada ya Nyerere kusema kwamba mzungu hana jiwe, hatua zilizofuatia baada hapo ikawa ni kitu kimoja hiki au
kumuhusu.
Kutoka Mtwara mpaka
mpaka
Mpaka sasa Nyerere mpaka akaenda kuweka mto Ruvuma.
Kuwa ndo mpaka
Ndio kwa mpaka wa Tanganyika na Msumbiji.
na Msumbiji.
Maana mpaka sasa uko mbele,
Uko mbele zaidi.
Yeah.
sio hapa.
Sio hapa tena.
Hapa wakoloni ndio waliweka hapa.
Kwa hiyo kaikomboa, wakomboa watu wa kusini.
Sisi tunashukuru, tumeliona jiwe la mzungu, tumepaona kijiweni,
Hajarun Nasara.
Sio.
tumeliona Hajarun Nasara.
Allah Allah Allah.
Sijui linabebeka ili tulipeleke Rufiji. Naona halibebeki. Laiti lingekuwa linabebeka ningelichukua nikalipeleka wapi?
Rufiji.
Rufiji pale.
Basi cha msingi kipande kidogo kutoa hicho,
Sasa tunaenda kukichomeka wapi?
tutajua na sisi tutakipa jina lake.
Wenyewe watakataa. Basi asanteni sana watazamaji, inshallah hiyo ni historia fupi ya jiwe la mzungu. Tunawashukuru wenyeji wetu kwa kutuleta hapa kuona historia ya ndani. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Shukran.